Abibu katika sekta ya ICT, kupitia digital hubs tunaweza kupanga ajira ya hawa vijana ili hawa vijana waweze kupata matumaini, waweze kupata ajira, waweze kufanya biashara, wajisimamie na wakuze uchumi wa taifa letu la Kenya. Na ndio mimi nawauliza vijana, vijana hoye, munisikize vizuri my friends, munisikize vizuri. Kwa ICT muko na nafasi ya kufanya kazi, muko na nafasi ya kupata ajira, muko na nafasi ya kupata ajira, muko na nafasi ya kufanya biashara, muko na nafasi ya kuwa content creators, muko na nafasi katika creative economy, muweze kuadvance ile talanta yenu kama artists. Na kwa sababu hiyo, mimi nataka nyinyi vijana muwe makini. I want every young person in Kenya to pay attention to what we are doing for the young people of our republic so that they can take advantage of the opportunities that we are creating, so that they can monetize those opportunities, be able to ensure that they can get opportunities to work, opportunities to do business, and opportunities to assist us grow our economy. Na ndio sababu hiyo mimi nimefika hapa leo, na ndio mimi nauliza hawa vijana, muko na nafasi ya kufanya biashara, muko na nafasi ya kufanya kazi katika mitandao na ile ICT hubs yote tunatengeneza Kenya. Tunataka nyinyi kama vijana wa Kenya mtumie hiyo nafasi kujisimamia, kufanya kazi. Nikiongea na nyinyi saa hizi, wale vijana ambao tayari wanafanya kazi katika digital job ecosystem ni vijana 330,000, na mipango yetu, when we complete the ICT hubs we are building, when we extend the fiber optic through the Kenya Power Transmission lines to every ward and every constituency and every part of Kenya, we want to grow the digital jobs infrastructure and grow the jobs from the 330 to 1 million jobs next year. Na mimi nataka niwaulize vijana wa Kenya, don't miss this opportunity. Vijana wa Siaya, mnanisikiza? Vijana wa Siaya hoye! Vijana wa Bondo hoye! Vijana wa Kenya hoye! And therefore, I want to ask the young people of Kenya, musikubali mwanasiasa yeyote awatumie, atumie akili zenu, atumie nguvu zenu, ati kupigana vita, ati kutafutia yeye kura. Wewe pia ujitumie nafasi hii kujitafutia nafasi ya kufanya kazi ya kufanya where we are creating opportunities for the young people of Kenya. I want to tell every young person in the Republic of Kenya, you are the asset that will build this nation. You are the asset that will change our nation. Your energy, your knowledge, your talent, your expertise is the one that is going to drive this country to a first world country if we deploy it appropriately and if you take advantage of the opportunities we are creating. And therefore, I want to say this as I conclude to the young people of the Republic of Kenya and to every Kenyan. This is our nation. We must build it together. And we have the opportunity to transform our nation if we share taifa letu la Kenya, kwa sababu umoja ni nguvu, na tukiungana za Kenya na kuhakikisha kwamba hakuna ubaguzi tena, That is the future of our nation. When Kenyans work together, when citizens of this great nation, when people from different political formations work together, that is how we are going to transform our nation to a first world country. Vile Mheshimiwa Daktari Oburu Odinga ametueleza ya kwamba hiyo barabara ya kuunganisha Wakenya, ya kufanya kazi pamoja, ya kuhakikisha kwamba vijana wako na nafasi ya ajira, hiyo ndio barabara itatufikisha CANAAN tukipitia Singapore. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? So, as I conclude, we have many interventions that we are doing in this part of the country. In Siaya County, I am very proud of our record of development in Siaya County. We are completing a new stadium here in Siaya. We are completing a new level 5 hospital here in Siaya. We are building a cost of 18 billion Kenya shillings. We are building hostels for 11,000 students here in Siaya County at a cost of 5.6 billion shillings. We are building 25 new markets here in Siaya County at a cost of 3.5 billion shillings. We are connecting electricity to an extra 16,000 homes here in Siaya County at a cost of 1.6 billion shillings. We are building roads here in Siaya County, and we are transforming Siaya as we are transforming Kenya. And I want to ask for your partnership, the members of parliament here, the senators here, the people, the great people of Siaya who are here, that we work together as we transform Siaya, we are transforming Kenya, and we are making our nation a great nation. Mwisho, mbunge wetu wa kwamba shule hii ambayo wametupatia uwanja huu wako na ujenzi inaendelea pale ya madarasa. Kwa hivyo, mheshimiwa, mimi nitakusaidia na milioni 5 ucomplete hiyo classrooms ambayo iko hapo, ndio watoto wa hapa Bondo waweze kupata mahali pazuri pa kusoma, na sisi zote tuko pamoja, na nawashukuru watu wa Siaya. Thank you very much for your friendship. Thank you for your partnership. Nawapenda sana, asanteni sana. Mungu awabariki na tutaonana tena. Thank you very much.
Thank you so much. Tuwe watulivu wakati Mheshimiwa Rais anapoondoka.
Bila power, ni lazima
Thank you so much, party leader Mheshimiwa Oburu. Thank you.